Kwa kupitia nukuu ya Bongo FM ambayo Rais Engineer Hersi alikuwa anafanya mazungumzo, basi unaambiwa katika kuzungumza na kuweza kuhadithia ni kwamba katikati hapa ya wiki 2 au wiki 3 tuliweza kuona kabisa kwamba Pacome Zouzoua ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye anauliziwa sana. Basi imeweza kufikia hatua ambayo mpaka rais mstaafu wa awamu ya nne ambaye ni Mheshimiwa Kikwete aliweza kumuuliza rais wa klabu Yanga kuhusiana na Pacome, je, kuna nini ama kuna shida yoyote ambayo huenda ikawa inatatiza na imeweza kufichwa kama siri kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu mpaka muda huu ni kwamba imeweza kuchukua takriban zaidi ya wiki 2 Pacome Zouzoua haonekani uwanjani, haonekani mazoezini. Hii ni mbaya sana, na tunajua flexibility na uwezo alionao Pacome Zouzoua, na bila shaka alikuwa kwenye majeraha. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba ndo kweli imeweza kuchukua zaidi ya wiki 2 majeraha yake hajaweza kupona, na hata rais ambaye ni mstaafu Rais Kikwete aliweza kuuliza kwa rais wa klabu Yanga kuhusiana na mchezaji huyu Pacome Zouzoua, kwa sababu tunajua Rais Kikwete ni mshabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga ambaye huwa kama kawaida yake yeye Mwigulu Nchemba na baadhi ya viongozi wengine wamekuwa wakiipa sapoti sana klabu Yanga. Sasa of course ni kwamba tunatarajia majibu mazuri kutoka kwa uongozi wa klabu Yanga kuhusiana na Pacome Zouzoua, lakini ishu nyingine ambayo unaambiwa naye rais mstaafu aliweza kuulizia ni kuhusu barua ambayo iliweza kutumwa kwa CAF kuhusiana na lile goli lao la utata kwamba je, limefikia wapi? Hayo yote aliweza kuyazungumza katika majadiliano ya Bongo FM kuhusiana na rais mstaafu ambaye ameonekana kuwa makini na umakinifu sana katika uongozi wa klabu Yanga, huku akizidi kuwastua, lakini pia na akizidi kuwapa changamoto kuhusiana na yale ambayo wengine ambao tunajua mashabiki wamekuwa na zile sintofahamu na hawana majibu sahihi kuhusiana na Pacome Zouzoua kwamba je, atarudi lini ama majeraha yake hajapona ama kuna shida gani? Yote kwa yote, uongozi wa klabu Yanga inabidi uweze kuliweka sawa ili mradi mashabiki waweze kuwa na amani ya moyo, kwa sababu mpaka muda huu watu wengi wanajiuliza kwamba isije ikawa labda kuna changamoto ya masuala ya mishahara ama kuna ishu ambayo huenda ikawa inaendelea kati ya uongozi wa klabu Yanga pamoja pia na Pacome Zouzoua. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment kama kawaida, na cha msingi tu ambacho nitazidi kusisitiza ni kwamba usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment, and this is how we do. Hatuboi Media for life, na mimi ni mtangazaji wako King Misha Salaman Talent. Unaweza kunipata katika mtandao ya kijamii kupitia Instagram natumia @KingMisha, lakini pia kwa kupitia TikTok as always @KingMisha, na kama kawaida, yani hapo utakuwa umeweza kufanya ile comment, like na bila kusahau kusubscribe on our platform ya Hatuboi Media. Pacome Zouzoua kwenye klabu ya wananchi.